Private, iwe ni serikali, iwe ni kanisani, ukishajua mimi nafasi yako kwa hapa ni Huri, kwa hapa ni msaidizi, tumia nafasi yako hiyo kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kwamba mimi mwanakwaya na kuna mwenyekiti wa kwaya, mimi mwenye mwimbaji wa kwaya nisichukue nafasi ya mwenyekiti wa kwaya. Mwacha nafasi yake, tumia kwako vizuri. Usichanganye madaraka, tambua nafasi yako kama msaidizi. Na tunapaswa kuwa washauri na wasaidizi wa kweli kwa Musa, wala si kwa uchawa. Naweza kusema hapa, unapokuwa msaidizi kwa mtu, msaidie kiukamilifu, sio tu ikiharibika anasema "Ah, kwa kweli hapa tuko vizuri sana, najua hapa tunaanguka, lakini hatuko vizuri sana, hamna shida baba, yaani tuko shwari hapa." Usifanye hivyo kama watu wengine hapa nao siku ya kula wanakuacha. Haivyo hivyo, usikuwa mtu mkweli genuine, ya kwamba hapa hatuko vibaya, lakini katika huo kuna changamoto moja mbili tatu ambayo lazima tushughulikie, na mapendekezo yangu ni moja mbili tatu, na mimi nitaanza kushughulikia. Mtasema huyu hapa ni mshauri wangu mzuri, kwa sababu ushauri na usaidizi wa kweli. Lakini jambo lingine, usithubutu kumwondoa au kuchukua nafasi ya Musa katika eneo lake. Usijaribu, usithubutu ya kwamba kwa kuwa huyu bwana hajui kusema sana na mimi niko vizuri kusema vizuri, naona hafai, unampiga kidega aondoke. Haiko hiyo. Aliyemchagua anajua. Kwa nini Mungu akamng'ang'ania Musa jamani? Hakusema sasa wewe bwana huwezi kusema na kutoa, naweka Haruni mwenye uwezo wa kujieleza, akisimama watu wanakuwa motivated. Akasema wewe huwezi kusema na kutaka. Hakikisha kwamba humtoi Musa kwenye eneo lake, na hata kwenye familia usimtoe Musa familia yako, ya kwamba bana tunataka usawa, lakini usawa sio kwa sawa sawa. Musa ni Musa na wewe ni Huri, baki nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.